Kwenye chaneli yangu hii ya B12 Active TV, usisahau kusubscribe pamoja na kulike, comment, lakini usisahau kugonga alama ya kengele ili uweze kupata taarifa tunazokuletea kila wakati. Leo tutajifunza au tutaangalia mada inayohusu amini utafanikiwa. Amini utafanikiwa. Kwamba imezoeleka kwamba kuna watu tunaamini kuwa ili ufanikiwe unahitaji kuwa na ndugu ambao wameshafanikiwa tayari au kuwa na watu wasomi katika familia yenu, kitu ambacho inawezekana sio sahihi kabisa. Kumbuka, mtegemea cha nduguye hufa masikini. Sikatazi kwamba usimtegemee ndugu yako, lakini kumbuka usiwe mzigo pia kwa ndugu yako. Cha msingi, huu msemo ulikuwa unamaanisha mtegemea cha nduguye hufa masikini, kwamba kila mtu afanye kazi kwa bidii na aweze kuzalisha ili asije akawa mzigo kwa watu wengine. Kwa hiyo na wewe kama mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yangu hii ya B12 Active TV, usiwe mzigo kwa ndugu yako, badala yake fanya kazi na usibague wala kuchagua kazi ya aina yoyote. Mungu sio Asha wala Mungu sio Athmani. Hata wewe anaweza akakubariki, akakuona, akakubariki pale unapotia bidii na juhudi. Muombe, hakikisha unamwamini. Ukimwamini Mungu, basi Mungu atafungua milango na unaweza kufanikiwa zaidi kuliko vile unavyofikiria. Sasa tufanye nini? Fanya mambo yafuatayo ili uweze kufanikiwa zaidi. Jambo la kwanza, kwa kuwa tayari tunaamini kwamba na ili ufanikiwe lazima uwe na ndugu aliyefanikiwa, kitu ambacho sio sahihi. Na ili ufanikiwe lazima uwe na ndugu ambaye ametangulia kusoma mwenye elimu kubwa, kitu ambacho sio sahihi. Jambo la kufanya la kwanza, hakikisha unavunja roho ya laana pamoja na umaskini. Usijiapize kushindwa wala kuwa wewe ni maskini kwamba hauwezi, familia yenu imerogwa, familia yenu imekaaje. Hayo ni maneno ya kushindwa. Usijiapize katika namna hiyo. Wewe sema kwamba mimi nitakufa nikiwa ni tajiri. Sema maneno ambayo ni ya matumaini na yanayoweza kukupa hamasa ya kufanya kazi kwa bidii. Kuwa sema mimi ni boss, mimi ni tajiri. Jipe maneno hayo. Ukiyatamka kwa kumaanisha, maana yake ni kwamba mwisho wa siku utayaona mafanikio. Usipende sana kuwekeza nguvu kwa ndugu zako wala kwa wanaokuzunguka. Jambo la pili, usimtegemee ndugu kifedha ili ufanikiwe. Kuna kufanikiwa hakuhitaji fedha za msaada wakati mwingine kutoka kwa ndugu zako. Bali inaweza kuwa inahitaji nguvu zako tu, bidii yako pamoja na nidhamu yako ya kufanya kazi. Punguza imani kwa ndugu zako wala kwa marafiki zako kwamba watakusaidia. Ni mara ngapi umekuwa na shida ndugu zako wakakusaidia? Au je, unaishi kwa msaada wa ndugu zako? Kama sio hivyo, basi kumbe unaweza ukafanya kazi na ukaweza kuzalisha kitu kikubwa zaidi, na huenda siku moja ukafa ni tajiri, au ukawa tajiri, ukawa ni mtu ambaye unaheshimika katika jamii yako na familia yako. Lakini jambo la tatu, piga kazi bila kulegea. Fanya kazi bila kulegea au wala bila kukata tamaa. Hakikisha unafanya kazi bila kukata tamaa. Kuchoka kupo, lakini usiwe mtu wa kukata tamaa kwamba mimi nimeshindwa. Hapana. Ukiona hujafanikiwa leo, usihame fani. Kwa mfano wewe ni mwalimu, wewe ni engineer, wewe ni mchoma mahindi, wewe unafanya kazi garage, wewe ni unaendesha labda Uber. Usikate tamaa kwamba nibadilishe kazi. Inawezekana kazi yako inakulipa sana, lakini eneo unalofanya kazi na watu unaofanya kazi nao ndio hawajaweza kusaidia wewe kufanikiwa katika eneo lako. Kwa hiyo kitu ambacho nitakao kufanya, hakikisha unabadilisha eneo la kazi. Badilisha eneo la kazi, lakini ikiwezekana badilisha na watu unaofanya nao kazi. Inawezekana hao ndio wanaokurudisha nyuma, lakini pia kama sio wanaokurudisha nyuma, badilisha eneo la kazi. Inawezekana ukabadilisha kituo cha kazi, eneo la kufanyia biashara zako, ukaenda eneo jingine, ukakuta uhitaji ni mkubwa zaidi, na kila siku ukawa unaongeza kipato kuliko kung'ang'ania eneo moja au kufikiria kubadilisha fani. Kumbe fani yako inakulipa. Kuna mmoja anaweza kusema mimi siajiriki kwa sababu sijasomea labda swala la udaktari, kwa sababu sijasomea masomo labda, kwa mfano walimu siku hizi walimu wa art wamekuwa kama vile wamebaguliwa. Hapana. Kuna wakati mwingine walimu wa art hao watahitajika, wanaohitajika kwa wakati huo ni hao. Kwa hiyo wewe utakuwa umebadilisha fani kwamba mimi nisoma masomo ya art, naomba nibadilishe nikasoma ya sayansi. Wakati unamaliza kusoma masomo ya sayansi, wanaohitajika ni wa art. Kwa kumbe inawezekana fani yako inakulipa, lakini angalia na mazingira. Je, mazingira haya ni favorable kwangu kuweza kuyakaa na kuniletea maendeleo? Kama sio, basi badilisha eneo la kazi, inawezekana likakuletea mambo ya msingi. Lakini jambo la nne, punguza matumaini ya kupata msaada kwa watu au rafiki zako. Mara ngapi umekuwa na shida, ndugu zako na rafiki zako wakakusaidia? Kama sio hivyo, basi andaa mpango watu wakulipe kwa huduma yako na sio wakulipe kwa sababu ya huruma. Hakikisha unatengeneza huduma fulani katika jamii ambayo watu wenyewe Kwa mapenzi yao watakuletea pesa kwa huduma unayoitoa, na usiwategemee watu kwa kusema kwamba watakuwa wananiletea fedha. Hiyo ni mawazo finyu. Hakikisha unatengeneza mpango wa kutoa huduma ili watu kila wakati wafikirie kukuletea pesa, kwa maana kwamba wewe ni mtu ambaye umefikiria zaidi, wewe umejinasua kutoka kwenye ile laana kwamba mimi nitakufa maskini. Usiseme mimi nitakufa maskini, sema mimi nitakuwa tajiri na mimi sitakufa maskini. Jiapize hivyo. Bora wape kwamba mimi sitakufa maskini. Ikitokea basi iwe ni bahati mbaya, lakini usikubali kukiri udhaifu, kwa maana kwamba kadri unavyozidi kusema mimi sitakufa maskini, maana yake unaongeza bidii, unapiga kazi, unaongeza bidii ya kufanya kazi. Kwa hiyo hakikisha unajipa matumaini na ufanye kazi kwa bidii. Lakini jambo la mwisho la tano, tafuta fursa kwa kuuliza watu na chagua fursa inayoendana na kipato chako. Usijitie huruma au usije ukakata tamaa kusema mimi nina mtaji wa shilingi 10,000. Inawezekana shilingi 10,000 inaweza kuanzisha mtaji wa labda ukaanza kuuza karanga, ukanunua kilo 2, lakini pia ukanunua mifuko ya shilingi 1,000. Ukaanza kufunga, ukazungusha. Watu wanapenda sana karanga. Sasa wewe unaweza kusema shilingi 10,000. Kumbuka kwa mfano huu mti huu hapa unaoona huu. Huu mti ulianza ni kidogo sana, lakini mpaka sasa hivi mti huu ni mrefu. Kwa hiyo ulianza taratibu kwa unakuwa. Kwa hiyo inawezekana shilingi 10,000 yako ikakuzalishia kitu kikubwa baadaye ukaja kunufaika nacho. Lakini pia kuna majengo kama hayo unaweza kuyaona. Majengo haya yalianza na msingi, sio siku moja tu kwamba yaliota tu yakajengwa ndani ya siku moja yamekuwa hivyo. Ni taratibu, walikuwa wanaweka tofali moja, mchanga, simenti na kadhalika. Mwisho wa siku yamekamilika. Kila kitu hakikamilika kwa siku moja. Kwa inawezekana hata biashara inaenda hatua kwa hatua. Usiwe na tamaa ya kufanikiwa siku moja, lakini ukiona kama mambo yanagoma sana, inawezekana eneo uliokwenda kufanyia biashara halifai kwako, na biashara inawezekana iko sahihi, lakini eneo la biashara sio sahihi. Kwa hiyo maana yake wewe ni fursa kwako sasa kuanza kutafuta eneo la kufanyia biashara ambayo inaweza kukuletea tija zaidi kuliko kung'ang'ania eneo na ambalo haliwezi kukusaidia kitu chochote. Kwa anzisha huduma ili watu wakufuate, wakuletee pesa. Usianze kulalamika katika jamii, mimi nimesoma, mimi sijaajiriwa. Ni sahihi, inawezekana hata na mimi hapa nilipo, mimi niko private, ni sahihi, lakini haimaanishi kwamba sasa tuwe wanyonge kiasi hicho. Jitahidi kwamba unajipa matumaini, Unajipa matumaini kwamba iko siku. Fanya kazi kwa bidii bila kusema kwamba hata hapo ulipo kwamba mimi nitaenda nitafanya kitu fulani, watu wameniudhi, hapana. Fanya kazi kwa kadri inavyotakiwa, kwa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini inapotokea namna fulani, hakikisha unajisimamia, hakikisha unatafuta fursa na mazingira ambayo yanaweza kuwa ni favorable zaidi kuweza kuletea maendeleo, na using'ang'anie vitu ambavyo vinaweza vikawa au mazingira ambayo yanaweza kuwa yanakurudisha nyuma. Badilisha mazingira, usibadilishe aina ya biashara. Inawezekana biashara iko sahihi, lakini eneo unalofanyia biashara, inawezekana kazi unayoifanya iko sahihi, lakini eneo unalofanyia kazi sio sahihi. Kwa hiyo ukifanya hivyo, inawezekana biashara iko sahihi, lakini watu unaofanya nao kazi ndio sio sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho unataka kufanya, hakikisha unaangalia kubadilisha vitu kama hivyo. Ukifanya hivyo, inaweza kukuletea mabadiliko makubwa na ukaona kipato chako kinaongezeka. I salute to you. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, lakini gonga alama ya kengele kwenye channel yangu ya B12 Active TV uendelee kupata habari na taarifa mbalimbali kuntu ambazo zinaweza zikawa ni msaada katika maisha ya kila wakati. Sisi wote tunashauriana kwa namna moja ama nyingine. Salute to you na kushukuru sana. Asante.